Washikadau katika sekta ya maji humu nchini wameshinikiza kuwepo kwa mbinu bora za kuhifadhi na kuhifadhi vyanzo vya maji na rasilimali za maji ili kuhakikisha kuna maji ya kutosha kote nchini. Washikadau hao walitoa wito huo kwenye warsha iliyofanyika katika kaunti ya Garissa ambayo inalenga kulinda vyanzo vya rasilimali za maji katika kaunti za Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Turkana. Juhudi zilizowekwa zitawafaa zaidi ya watu milioni 1.5 katika kaunti hizo tano kufikia mwaka 2030.
We want to help our people so that when we talk about development in Kenya, you cannot talk about development without mentioning water. Water is a critical resource, and you all know that water is soon going to be extinct. If we don't conserve our catchment areas, our aquifers, then we will not have any business.
We are going to deal almost more than 60 boreholes, exploratory wells, boreholes, not wells, boreholes. We are also drilling another 60 boreholes of monitoring wells. The exploratory boreholes, once we drill, these are deep boreholes, around 500 meters, including a borehole, exploratory borehole that we are going to drill inside Indian Ocean to find out now where the aquifer is in those areas. Those boreholes, if they are okay, if they are successful, now they will be turned to a production borehole so they can serve the wananchi.
Sitarudi nyuma katika vita dhidi ya unywaji pombe na matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana kote nchini. Hii ni kauli ya mke wa naibu rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, akizungumza katika eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia.